Uko pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia. Bwana, nipo maeneo ya Posta, nimekuja kuzungumza na Mikoi Kisugu, mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambaye bwana, hivi siku za karibuni sijapata wasaa wa kukutana naye mwandamizi huyu bwana Mikoi Kisugu.
Yes kaka.
Mambo vipi?
Safi bwana Isaya.
Naona mama ametulia kabisa. Bwana, kwanza hii picha ndio ile picha nadhani niliyoiona ndani pale kwenye frame.
Yes.
Ndio mwekundu ikiwa amependeza kabisa mama hapo. Watoto wa mama.
Ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni rais ambaye tunampenda sana wa Tanzania kwa namna ambavyo amechapa kazi, lakini pia sisi wana michezo kuna kazi kubwa ametufanyia katika Wizara ya Michezo. Amemkabidhi Mheshimiwa Ndumbaro, anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri, lakini pia mama naye macho yake yote akiangalia namna ambavyo wana michezo anapataje burudani. Nafikiri umeona kazi aliyofanya mama ni kubwa. Viwanja vya Samia Suluhu vinaendelea Arusha, ametoa zaidi ya bilioni 200 na something. Viwanja vinaendelea kule Makunduchi vya kisasa kabisa. Kuna namna ambavyo anachagiza kwenye standard ya soka, mambo anakuaje. Kwa hiyo yuko vizuri, yuko sawa sawa. Sisi kama Watanzania tutaendelea kumuunga mkono ili kuhakikisha kwamba anakwenda kutimiliza matakwa ambayo alikusudia kuwatendea Watanzania. Mambo mazuri Sheikh Dodoma unakwenda masaa mawili tu sasa hivi.
Wakati upo Kongo bwana, kuna mtu alinipenyezea kule za ndani, yani wa Kongo bwana, ile bitibiti hamna kukaa hapa nini, kwanza kwa mimi ndo mtoto wa mama Kizimkazi. Watu kwanza kana huyu mtoto wa mjini.
Unajua shida yako wewe Isaya,
Mama aliingiaje watu wanataka kupiga hapo.
Unafumua fumua mambo. Sisi tulipokwenda na timu ya taifa ya Tanzania kule Kongo, tulikuwa hatukwenda kama kina Kisugu. Tulikuwa tumekwenda kama Watanzania. Na moja kazi yetu kuona namna ambavyo tunakwenda kusimamia slogan ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakongo walijua kwamba sisi kweli tumetumwa na Watanzania na kazi ilifanyika. Lakini matokeo ndio yametokea kwa sababu kuna jitihada na kuna kudra. Jitihada ilifanyika, kudra ilikwenda kufanyaje? Kuamua.
Bwana, wakati tunapejepeje story bwana, mtu akaniambia bwana Mikoi Kisugu yeye hata kama angekuwa na duka kwa namna ambavyo mechi ya juzi ilivyotokea ya Young Africans na namna mwenendo wa timu yenu kiujumla, hata kama ungekuwa na duka usingekuwa unawauzia watu wa Yanga. Sasa mimi nikajiuliza, Mikoi kwa nini awauzia wakati ile ni biashara na huu ni mpira? Sasa vitu si vingekuwa vinauza dukani mzee wangu?
Unajua mimi nafikiri labda ulinukuu vibaya. Mimi nilisema na nitaendelea kusema na kuomba sana wana Simba, ukiwa unauza maji ukihakikisha mteja wako Kayoko usimuuzie.
Do.
Ukiwa unauza jinzi kali ukihakikisha mteja wako Kayoko usimuuzie. Haiwezekani mtu ambaye anatengeneza principle za kukukera alafu wewe unatengeneza principle za kumfurahisha.
Kwa sasa hivi ubaya ubwela kila sehemu.
Isaya, lazima nikwambie, mimi nisiwe mnafiki, Kayoko mshikaji wangu, na tutaendelea katika maisha ya kawaida. Lakini Kayoko kama anakuja kutengeneza principles za kila siku mimi niumie, siwezi nikakubaliana naye kwa namna moja au nyingine. Leo mimi nimekaa hata kwenye daladala, nikikaa Mbagala nikihakikisha Kayoko anataka kupanda, mimi nakaa mlangoni hivi.
Unampiga konga? Asipande.
Sheikh Kayoko si ametukela. Ukweli nimwambie tu Lama, mimi mdogo wangu Kayoko ametukela. Na kubwa sisi alitukela Kayoko kwa sababu ameshindwa kwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo haiwezekani. Tunaamini kwenye bahati mbaya, ndio tunaamini kwenye makusudi. Moja, bahati mbaya. 3 ni makusudi.
Mbili, makosa ya kibinadamu.
Tu makosa ya kibinadamu. Kayoko ametukela wanasema.
Kwa sasa hivi wana Simba wote wanachowataka Kayoko akienda
Na waomba wasimpe huduma yoyote Kayoko katika bidhaa za Simba.
Kama mchumba wake mwana Simba sasa.
Achane naye.
Si ataganda mtoto wake.
Achane naye she.
Wewe Kisugu, mtoto wako ataganda.
She, achane naye. Na kama kweli kuna mdada wa Simba ameolewa na Kayoko aombe talaka.
Tatu.
Yule mtu ana roho ngumu. Bora uishi na nyoka anaweza akawa na roho kidogo ya kuona aibu kuliko ni Kayoko. She, watu milioni 60 wapenzi wa Simba wamejaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe mtu mmoja tu wa kukaa Mbagala Charambe kule unakwenda kuwanyima watu starehe zao bwana.
na kwenye televisheni
Lakini wazungumze tu Isaya. Na niwaombe sana wana Simba. Ligi bado ni marathon.
Haya yaliyopita tayari yameshapita. Tutaendelea kusema, tutamaliza maneno, lakini hayawezi kwenda kubadilisha matokeo yaliyotokea dhidi ya mtani wetu Dar es Salaam Young Africans.
Umesema hii ni ligi na inabidi iendelee, maisha lazima yaendelee. Lakini Young Africans mpaka sasa hivi ameshakupita pointi 5 kwa maana akicheza na kipolo chake. Lakini tunaona kwa maana ya mwenendo wa timu ya Young Africans mpaka sasa hivi hajaruhusu bao. Kwa hiyo maana yake katika michezo 6 ambayo amecheza hajaruhusu bao na amefanikiwa kushinda yote. Unadhani nani atamzuia kama mnyama Simba Sports ambaye upo kwenye ubora wako lakini umeshindwa kumzuia?
Hii ni ligi. Bado watu wanaendelea kupambana kwenye ligi. Huu mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa 10.
Mimi nafikiri majibu sahihi nakupa mwakani mwezi wa pili.
Kwamba ni duo au dai.
Majibu sahihi. Si umeuliza nani atamzuia? Majibu leo sina, njoo mwakani mwezi wa pili. Mimi nakuja kukupa majibu.
Ya nani atakuwa bingwa?
She, wewe umeuliza bingwa, umeuliza kumzuia.
Kumzuia. Tu kumbe tumebakia kwenye kumzuia hapo.
Njoo mwezi wa pili mwakani. Ligi itakuwa imeisha bado inaendelea.
Itakuwa inaendelea.
Njoo hapa ofisini kwangu, jibu ndio utakuja kulipata.
Na hapo hapo unakosema mimi nanitia ugumu kidogo kwa sababu wazee wa Simba tumeona juzi wameibua hoja kwa maana bwana Young Africans aliwafunga nyinyi, nyuma yake kulikuwa na nguvu au kulikuwa na shinikizo la mawaziri kwa Ramadhani Kayoko. Kwanza nataka nifahamu, Kisugu wewe ni mtoto wa mjini, Kisugu wewe ni mwandamizi. Kinachotokea kwenye mpira mara nyingi vitu vingi unavifahamu. Wewe ni mzee wa zandani. Kwanza unakubaliana na wazee wa Simba na walichosema ni kina ukweli, na kama kina ukweli unadhani mnawezaje kupambana na hilo?
Nikwambie Isaya, katika watu ambao walipata bahati ya kulelewa na bibi na babu, mimi nimepata hiyo bahati. Japokuwa babu alionilea mimi sie babu aliyemzaa baba. Ni babu aliyezaliwa na babu ambaye babu aliyemzaa baba. Si umeelewa vizuri Kiswahili au nirudie?
Ni babu wa mababa.
Si umeelewa vizuri? Moja katika usia aliyeniachia aliniambia kwenye maisha yako heshimu wazee. Waliozungumza Simba ni wazee. Mimi kama Kisugu naheshimu kile ambacho walichozungumza. Na ili kuzungumza kwamba wazee wamezungumza ya uongo au si ya uongo, nasikiliza katika wale ambao walioshutumiwa nini watachukua, wataliact nini. Maana yake wakikaa kimya nathibitisha wazee walichozungumza wamezungumza kitu cha kweli. Na hii inaonekana kuna ukweli kwa sababu toka shutuma na mazungumzo yaliyozungumzwa katika mawaziri waliotajwa, waziri gani umemwona wewe kaka kapinga hata kwenye Twitter?
Hakuna.
Maana yake wazee walichozungumza kitakuwa cha
ukweli.
Sema shaka yako wewe nini? Na mimi na miaka zaidi ya mitatu minne. Wazee ambao sijawaona kutoka kwenye public ya watu kuongea ni wazee wa Simba. Lakini mwaka huu mpaka wametokea, wameita press na waandishi, wamezungumza, maana yake wamekwenda kuzungumza kitu ambacho wao wanaamini kipo. Ili sisi tuamini wazee wametudanganya, wale
mawaziri
watoke hadharani waseme. Hata kwenye Instagram zao, kwenye Twitter waandike, wakane. Na tuombee wadua wazee walisema wanatoa siku 7. Kwa mimi binafsi kama wazee wa Simba naungana nao. Na niko tayari kuwa support katika hili. Hofu yako Isaya nini?
Hiyo unaniambia mwezi wa pili utatoa majibu, mtawezaje wakati msimu mmeshindwa? Na ikiwa sababu ni wao mawaziri.
Anayeuliza swali jibu lake ni nini? Maana yake apate jibu kwa aliyemuuliza swali. Nimesema jibu lako njoo mwakani mwezi wa pili.
Inshallah.
Hii ni ligi. Isaya waambie wana Simba tukutane kesho katika uwanja wa KMC. Tunapiga dhidi ya Namungo katika vilabu ambavyo moja vilosababisha sisi mwaka jana tusende Champion League Namungo. Mechi ya mwisho tunasuruhu kwao 2-2.
Mnakujaje sasa msimu? Maana hao waliosababisha kwenda kimataifa katika ile shindano lenu la ligi ya mabingwa ambayo mmelizoea.
Kesho tunapeleka ubaya ubela kwa Namungo. Kesho tunahitaji kuchukua point 3 dhidi ya nani? Namungo. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kumuhimu hii mechi, wachezaji watakwenda kupambana jasho na damu ili kuhakikisha sisi tunachukua pointi 3. Kikubwa ni kuwaomba tu wana Simba Kwa sababu wana Simba wana vitu viwili, kwanza wana mapenzi na timu yao, lakini pili wana passion kwenda kuisupport timu yao. Waje katika uwanja wa KMC. Viingilio ni shilingi 10,000 na 20,000. Uwanja ule wana Mungu wanajia, uwanja ule KMC wanajaa watu hawazidi 4,000.
Sawa.
Kwa ni waombe wana Simba kesho mapema tu twende tukapige full house katika uwanja wa nini? Wa KMC. Moja dhamira na nia kwenda kuisupport. Hawa vishatamtaa wanaohamishana viwanja tuachane nao.
Vishatamtaa.
Nasikia mtoto na baba wanacheza Zanzibar, una habari wewe?
Nayo habari hiyo.
Yaani kuna timu kwenye ligi wanaamua wanavyotaka. Leo wanakwenda kucheza wapi wanachukuana, mara Zanzibar, mara Pemba, iko siku nasikia wanakwenda Burundi.
Na wanakutana wote, hamna ambaye amefungwa.
Wala wanaenda kukutana baba mmoja, Baba mmoja mama mmoja.
Singida na Yanga. Nani anakufa hapo?
Na?
Nani anakufa hapo?
Si mkubwa na mdogo wale? Kwani mkubwa na mdogo akikaa nani anakufa? Nani anafungwa? Pale sina kwenda amri tu. Limekwisha jambo.
Itifaki imezingatiwa. Kisugu, mechi inakuwa itifaki imezingatiwa.
Marehemu bibi yangu aliwahi kuniambia Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Aliniambia kuishi kwingi ni kuona mengi. Haya leo tunaendelea kuyaona. Leo tunaendelea kuyaona. Kuna mechi ya ligi tayari imeshahamishwa shughuli na kwenda kufanyika wapi? Zanzibar. Mara ya kwanza walipeleka Azam, walitupeleka si Zanzibar kule. Sio? Azam wana haki na misingi ya kwenda Zanzibar. Leo wameamua Singida Big Star wana haki na misingi ya kwenda wapi? Zanzibar. Waache liwalo na liwe inshallah.
Nyinyi Zanzibar mpapende?
Ha, nyumbani ni moja ya sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mithali ya mamua Singida na Yanga wanakwenda kucheza Singida nani Zanzibar. Si tunawatakia heri. Sasa mtu na kaka yake kama ameamua kwenda kucheza mechi Zanzibar, si tukatae?
Bwana, tumzungumzie Christian Leonel Ateba, mmoja kati ya washambuliaji ambao mashabiki wa Yanga wanasema bwana ni mshambuliaji mzuri kwa namna ambavyo anacheza. Lakini kwa namna ambavyo nimemfuatilia juzi, anaonekana anakosa ile huduma. Anashuka chini kuchukua mpira mwenyewe, anapambana, anaenda mpaka mbele, lakini yule namba 10 kabisa wa kumlisha inaonekana kama ni tatizo sasa ndani ya Simba Sports Club.
Ni jambo la kitaaluma hilo. Na mimi mara nyingi nimekuwa muoga sana kuingilia katika taaluma. Tumwachie mwalimu Fadlu Davids, yeye ndio alokabidhiwa dhamana, ataona namna ambavyo ya kuitwini timu yake na kuweza kupata mafanikio makubwa. Lakini mimi ninachofahamu uwepo wa Ateba ndani ya Simba, moja dhamira ya Ateba kuona timu yake inapata matokeo mazuri kila mechi. Haijalishi aidha amefunga yeye au amefunga mtu mwingine. Lakini dhamira ya kwanza kuona kwamba Simba inapata pointi 3. Kwa hiyo mimi naamini Ateba mchezaji mzuri na inshallah Mungu kimpendeza na jitihada alizokuwa nazo, mimi naamini atakwenda kuwa mfungaji bora. Anayeongoza kwenye ligi yetu mpaka sasa hivi ana goli 6.
Selemani Mwalimu kutoka Fountain Gate.
Goli ngapi?
6.
6. Maana yake yoyote yule anaweza kuwa mfungaji bora. Waarabu wanasema wa mustajidin wajada. Kila mwenye jitihada kutafuta mwisho wa siku kufanyaje? Kupata. Mimi naamini Ateba mchezaji mzuri, inshallah tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu na imani atafanya vizuri.
Cha mwisho cha kumalizia, kitu ambacho unaweza kuambia pale mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Namungo Football Club.
Tukutane katika uwanja wa Chamazi nani, tukutane katika uwanja wa KMC. Naamini mechi haitakuwa nyepesi. Mechi iliyopita Namungo amepoteza dhidi ya Singida Big Star. Namungo mwenendo wake sio mzuri. Kwa hiyo Namungo wanatafuta namna ambapo sehemu gani wanaweza wakamkia. Kwa hiyo hawaji kwa namna ambavyo sisi tunavyofikiria. Watakuja katika namna ambavyo ya ushindani mkubwa. Kwa hiyo sisi kama mashabiki, wachezaji wa 12, twende tukawape support wachezaji wetu. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutachukua point 3 nyingine kesho.
Bwana, shukrani sana Mikoi Kisugu.
Asante, nami niwashukuru sana. Lakini endeni mkaambie Kayoko watu wa Simba kwenye bidhaa zao hawatokuuzia. Akiamini kwamba hili duka naingia la mtu wa Simba asiingie huduma apate.
Do, Bwana Mikoi Kisugu huyo kama unavyomsikia hapo, yeye lawama zake akimpelekea Ramadhani Kayoko mwamuzi, amesema kama mke wake ni Simba adai talaka 3 ili aachwe na Ramadhani Kayoko kwa sababu ni mtu ambaye anawanyima furaha. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado. Joga bonito football.